Ni katika kijiji cha Chisichili, kata ya Mkonze, manispaa ya Dodoma, ambako hapa kunafanyika mila ya jando kwa kijana wa kabila la Wagogo. Mila hii pia hufanyika kwenye makabila mengine mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni utamaduni uliorithishwa kutoka kwa wazee wa kale.
Sisi kama Wagogo, kawaida yetu mababu na mababu tumekuta wanatahiri watoto. Kwanza ilikuwa mwanzo wa watoto wa kike, serikali ikakataza watoto wa kike, tukaingia kutahiri watoto wa kiume. Kwa kweli mwanzo tulikuwa akitahiriwa mtoto huwa tunajenga kama kambi mbali na nyumba. Kwa kweli walikuwa watu wanaenda vizuri, alafu mafundisho hata huko sisi tuli Kigogo tunaita ikumbi, yaani tunawafundisha mpaka tunamkogesha, anafundishwa mpaka anaoa anafundishwa.
Jamii kwa sasa inakabiliwa na changamoto ya maadili, hasa kwa baadhi ya vijana kutokana na kuziacha mila na desturi zao na kuiga mila za kigeni, ambapo kwa sasa jamii inashuhudia wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Mzee Aidan Mazalich anaeleza umuhimu wa kuendeleza mila na desturi hizi na sababu ya kumomonyoka kwake.
Kwa kweli sasa hivi maadili yameporomoka sana. Yaani ukimwambia kijana fanya hii, anasema hayo mambo yameenda na wakati, lakini wakifika mbele wanashindwa. Ila ukweli maadili ambayo tumezaliwa sisi, mimi nimezaliwa mwaka 47, nimekuta watu wanaenda vizuri, lakini sasa hivi utakuta watoto maadili mabovu kabisa. Kwanza moja, vijana hawana muda wa kukaa na wazee, yaani hawana kabisa. Na kuna siku moja mimi nilisema serikali isipoangalia hata rais mbele ya safari atakuwa mlevi wa kula bange, kunywa mapombe haya makali.
Mila na desturi ni sehemu ya utamaduni wa Mtanzania ambazo jamii husika hukubaliana kuzifuata kwa lengo la kuwa na jamii bora yenye maadili mema. Viongozi wa serikali za mitaa tunamoishi wana wajibu mkubwa katika kuhakikisha mila hizi zinaendelezwa kwa kushirikiana na jamii wanamoishi ili kuhakikisha kuna kuwa na kizazi chenye maadili mema. John Wami ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chisichili ana mchango gani katika jamii yake kuhakikisha anaendeleza mila na desturi ya kabila la Wagogo?
Mimi kama kiongozi, mchango wangu mkubwa kwanza kabisa ni ushauri, kuwashauri kudumisha mila yetu ya Kigogo, lakini pia maana ukiwapeleka watoto jando ni lazima apate mafundisho ambayo hayo mafundisho yatahusu familia na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo mchango wangu wa kwanza kabisa ni kuwashauri wanamtaa wote kwa ujumla tuendeleze mila hii ya Kigogo kwa ajili ya taifa lijalo.
Jando katika kabila la Wagogo hufanyika kipindi ambacho jamii ina uhakika wa chakula cha kutosha baada ya kuvuna mazao katika msimu wa mavuno ambao mara nyingi huanzia kipindi cha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12. Hii ni kwa sababu sherehe hizi za jando huhusisha vyakula na vinywaji ambavyo mhusika huvigawa kwa jamii anayoialika kwenye sherehe hizo. Mzee Aidan Mazalich anaeleza namna alivyoandaa sherehe hii kwa mjukuu wake.
Mimi nimejipanga, nimepika kande, chai, mandazi hapo pamoja na ngoma wa ndugu zangu wanacheza.
Nini hasa maana ya jando ama tohara kwa kijana wa kiume kwa mustakabali wa kabila la Wagogo? Mtaalamu wa tohara ama jando ambaye ni ngariba maarufu mkoani Dodoma, Hosea Muhuma anaeleza zaidi.
Kutahiri ina maana sasa unapomtahiri mtoto ina maana aonekane sasa ameshakuwa mkubwa. Kwa hiyo lazima baadaye huwa wanawekwa kwenye kambi. Kuna kambi ambalo wanaweka la mabua, wanakaa mpaka siku wanakuja kupona, wanapewa maadili, mafunzo. Wanapewa mafunzo kwamba uwe na heshima kwa wazazi na kwa watu wote.
Kwa kipindi hicho ambacho mtoto atakaa mpaka siku anakuja kuogeshwa, lazima akitoka anakuwa ni mtu mwenye heshima na maadili.
Bana njoo. Jamii hususan vijana wa sasa wanaipokea vipi mila hii ya jando? Simon Muhuma ambaye ni ngariba kijana aliyekabidhiwa mikoba ya ungariba na mzee wake anaeleza.
Nilianza kufanya kazi na baba yangu, nikawa natembea naye tembea naye, bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua, akatangulia mbele za haki. Nikarudi kwa kakaangu tena. Nimetembea naye, bahati nzuri na mimi nikawa cha kuwa fundi mpaka sasa hivi nimemfundisha na mjomba wangu, mtoto wa dadangu. Yeah. Kwa hiyo nilipojua hii kazi, roho yangu ilijisikia vizuri sana, na nyumbani kwangu nikawa na furaha. Na furaha maana nimelisi kazi ya mzee, alikuwa ni ngariba, alikuwa ni dokta, na sisi watoto tumelisi, utamaduni unaendelea.
Jamii yako inakuchukuliaje hapa?
Jamii yangu inanichukulia sawa, maana kuna baadhi ya vijiji ambavyo mzee alianzia kufanya kazi kama Ngambaku, Chiboli, Chilambo, kote kule walivyosikia jina la mtoto wa mzee Levison ni ngariba, wananifuata mpaka nyumbani.
Jamii ya Kitanzania itarejea katika maadili mema ambayo kwa sasa yanaonekana kutoweka. Tukirejea katika misingi yetu ya maadili, changamoto ya kumomonyoka kwa maadili ambayo inaikumba jamii kwa sasa itapungua na kuwa na jamii bora ya kisasa na kizazi kijacho. Usiache kulike, kusubscribe na kushare channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia na kurasa zetu za Facebook @HabariLeo, Instagram @habarileo_tz, ili kutazama na kujifunza kupitia habari na makala mbalimbali zinazoandaliwa na kuchapishwa na wanahabari wabobevu. Kwa niaba ya Benedict Msungu, mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.